Kama ilivyokuwa ada bana, hii aishi mpaka ishe, na mimi nataka nikuletee mtu mwingine hapa. Are you ready, girls? Yes. Okay, fine. Karibu bwana. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa, kwema.
Kwema za utokako?
Ah, Mungu anasaidia.
Jasho la kutoka.
Hakukuchi kuna kucha. Ah, si unajua Dar es Salaam hali fulani ya joto hiyo.
Exactly.
Ndio.
Pole.
Asante, pole na wewe.
Asante.
Ndio.
Unaitwa nani? Unatokea wapi na umri wako?
Ah, naitwa Paul Manyama. Ah, nina miaka 24, natokea Kinondoni.
Paul.
Ndio.
Karibu sana. Karibu Big Bongo TV.
Asante. Asante.
Paul, mpaka umekuja hapa bwana, wewe uko single
Hakika.
100%?
Yeah.
Na warembo wetu wapo, umewaona?
Yeah, nimewaona wanavutia.
Haya, unatakiwa useme mashallah.
Mashallah.
Safi sana. Mpaka sasa hivi bado wamehold puto. Hii inamaanisha kwamba uko na bahati, wote wamekuelewa kwa hii muonekano, but kwenye mazungumzo baadaye tutaangalia what itatokea. So swali la kwanza kabisa ambalo nilikuwa nataka ni kuulize ni kwamba wewe unapenda mwanamke wa aina gani?
Kwenye swala la mwanamke mimi naweza nikasema niko tofauti sana na vijana ambao kuna misemo misemo ambayo inaibukia bwana, wale ambao eti ili mradi awe anapumua. Hiyo sio misemo mizuri.
Ili mradi?
Ili mradi awe anapumua ni misemo ambayo naisikia kwa vijana wengi sasa.
Yaani wewe hujali nini wala nini wala nini, lakini tu awe mwanamke.
Mimi kikubwa mwanamke anayejitambua, anaelewa nini anafanya.
Okay.
Mwanamke ambaye leo hii ukikosa hashindi kutoa 500 yake mfukoni na kukupatia mume wangu tukale.
Hiyo sio kwamba anakuonga.
Hapana. Mimi nikikupa wewe kitu na kuonga.
Ni jukumu lako mwanaume.
Basi jibu ndo hivyo hivyo hata kwa wanawake, kwa sababu hata tuna mwanamke ni rahisi.
Lakini mwanamke ni pambo la ndani, anatoa wapi hiyo 500?
Anatoa wapi 500? Hakuna sehemu ilipoandikwa kwamba kuwajibika ni kwa mwanaume peke yake.
Dini inazungumza hivyo. Wewe ni Mkristo, I hope.
Sawa, imeandikwa wanaume tutakula kwa jasho, wanawake watazaa kwa uchungu, si ndivyo?
Yes.
Lakini kwa dunia ya sasa hivi au kwa dunia ya leo inabidi wote tupambane, kwa sababu inakuja ile gender balance, si ndio? Kwa sababu hata sasa hivi tuna rais ni mwanamke. Mwanzo kulikuwa na marais wengi ni wa kiume, ila sasa hivi majukumu ni sawa na haki ni sawa kwa wote.
Haki ni sawa?
Yeah.
Hata nyinyi sasa hivi mnasema hivyo?
Kabisa.
Okay. Sifa zipi za mwanamke kwako zinakuwa ni super, yani like she's my woman akiwa nazo?
Swali hili alipishana na swali la mwanzo ulioniuliza. Kwa sababu napenda mwanamke ajitambue, mkweli.
Sifa za nje ni muonekano wake nataka.
Sifa za nje. Sifa za nje mimi siwezi nikajaji sana muonekano wa nje, ila nitajaji akili na uelewa wake na ufumbuzi katika kila jambo ambalo litakuwa linatokea endapo muda wote ambao tutakuwa pamoja.
Kitu gani mwanamke akifanya wanakukera?
Ambacho akifanya ananikera akiwa muongo. Basi.
Ila akikuchiti poa.
Hiyo hatuwezi tukajaji kwenye swala la kuchiti, kwa sababu kuchiti ameumbiwa binadamu. Hakuna binadamu ambaye achiti au hakuna binadamu ambaye atamani, ila vitu vyote tumeumbiwa sisi binadamu.
Okay. So tumemsikia girls. Mpaka sasa hivi puto bado zinapepea. He bwana, umependwa.
Hamna, mimi hapo siwezi kutia.
Lazima pini bana, sio kweli. Hamwezi kuwa serious hivyo. Hawa wako watatu, si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa mbona mimi nikichukua pini wewe unawahi sana kupasua pasua why? Njoo hapa. Ehe. Jina lako, umri na sehemu unayotoka.
Leila, nimetokea Tabata, 30.
Kichwa kufanya pasua puto nini?
Nimeona mimi sina mpenzi hapo wote. Yaani kila mtu ananiletea wote ni wadogo zangu.
Haya, zungumzeni mtu na dadake.
Sipingi maneno yake Kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana moyo wake. Na kwa hiji alonitajia kweli miaka 30 ni mbali sana. Na ninamheshimu na sina budi kumpa heshima yake. Yeah.
Na mimi nakuheshimu pia kama mdogo wangu.
Asante dadangu. Nimepokea heshima yako.
Turudi hapa. Kwa mbaki wawili wako na puto mkononi. Nikikupa option ya kwenda kupasua hapa puto moja ambao unasema kwamba huyu mimi siwezi kuwa naye, utaweza kufanya hivyo?
Kwa vile itanibidi nifanye hivyo.
Okay, take this one. Sogeni mbele nyinyi wote wawili. Hapo hapo. Kazi kwako. Chagua mmoja habaki, mwingine bana mpe nafasi ya kupata mpenzi mwingine.
Ninapokwenda na kutoboa au kuchagua mmoja kati yao hawa, sina maana kama yeye ni mbaya au hafai, si ndio? Sina maana kama yeye ni mbaya au hafai, ila ni wanasema kipenda choro hula nyama mbichi. Na kama nilivyotangulia mwanzo kusema kwa dada yangu, dada yangu alikuwa mwazi akawa mkweli. Alikuwa mwazi akawa mkweli kwamba yeye ana miaka 30 na kweli kiutaratibu au kiuhalisia mimi na yeye hatufanani. Kwa nikampatia heshima yake kama ilivyotakiwa. Na hapa nitafanya hivyo hivyo.
Turudi pale. Labda nikuulize, kwa nini yeye?
Wanasema mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Kwa macho yangu ya nyama nikimtazama, hata wewe ukimtazama unaona kabisa Zeradifa.
Mbona hata mimi sasa?
Mbona?
Umesema hata mimi nikimtazama, why?
Ndio. Yani sina uhakika kama watakuwa wamepishana sana umri na dada yangu aliyepita hapo.
Okay, so about age.
Yeah. Yeah, age.
Njoo hapa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani, unatoka wapi na umri wako?
Naitwa Bidama, natokea Gongo la Mboto na miaka 29.
Umejisikiaje yani mtu uliompenda anakupasulia puto?
Kwanza niongee kitu zamani.
Sawa.
Ile nilikuwa nataka nitoboe puto lakini uliwahi kuchukua pini yangu. Ila mimi kiukweli nilimpenda, ila ni mdogo kwangu. Kwanza hata tukiongozana hatuendani. Cha pili utambua, mamake mdogo.
Alafu kumbe baby.
Kumbe baby. Kwa inakuwa leti picha nzuri.
Una chochote cha kumwambia?
Cha kumwambia nimependezeshwa na majibu yake. Na yeye alikuwa anafikiria kama mimi ninavyofikiria. Kwa sababu wanadamu tumeumbwa na ufahamu. Na yeye kwa umri wake aliotaja amefikiria vizuri na sahihi. Kwa sina kipingamizi kwenye maamuzi yake. Asante.
Sawa. Asante. Twende hapa. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Kupoa kabisa.
Jina, umri na sehemu unayotoka.
Naitwa Dorcas Jason. Umri wangu miaka 23, natokea Tabata shule.
Okay, umemsikia Mr. Kajelezea alivyojelezea, bado puto letu lipo hapo. Means kuna matumaini, si ndio?
Jamani, mkaka watu mbona anatia?
Ah, basi jibu tunalo. Bas. Unampenda.
Ya, nimempenda kwa sababu anaonekana ana busara kutokana na maneno yake.
Okay, nawapeni dakika moja tu ya kuzungumza nyinyi wawili. Kama una swali uliza, kama una nini ongea hapa.
Mimi naomba nikuulize swali kaka. Yaani hiki ulichokionyesha hapa ndo maisha yako halisi au ni maigizo? Unajua sio kila mtu ambaye anafanya kitu anafanya Kwamba ni maisha yake. Kuna mwingine anafanya, yani ngoja nifafanue. Kuna baadhi sisi tunatafuta wachumba. Yaani mpaka wanawake tumeamua kuja hapa wasichana ni kwamba tunatafuta wachumba ambao tutakuwa na mahusiano nao ya kudumu, kwa sababu huko mtaani tunapitia mazito sana. Ina maana atakapokuja hapa yeye mwenyewe akija hapa anajua kwamba nimefuata kitu fulani, si ndio? Je, ulivyokuja hapa umefuata mwanamke ambaye utatengeneza naye maisha au michachuo tena kama mnavyosema vijana, umekuja kutafuta kuchachua basi?
Ndio maana mwanzo nimetangulia kusema kila mtu anaufahamu, kila mtu ana uelewa wake. The way wewe ulivyoniona na ukanidefine kama nafanania na ulichokisema, ruksa kupasua puto lako.
Po umeniacha matatani.
Rudia tena.
Yaani kama nafanania na hao vijana au tabia alizozionyesha, alizonielezea, ni ruksa yeye kupasua poto lake. Kwa sababu nimekuja nikiwa naelewa nini nakifata na hadi nilipofika sehemu yake najua nini nakifanya.
Yani kwa ufupi hujaigiza. Ni reality kabisa ulichokifanya hapa.
Ya, kwa hiyo uamuzi ni wa kwake.
Sawa. Yaani kama aigizi sawa, yuko vizuri.
Umempenda.
Yeah.
Haya, mimi sina maneno mengi, rudi hapa. Hey, kapo ya ngapi hii ndani inatoka? What's a blessing. Wow. Episode ya 19 jamani inatoa kapo mondani. I think iko na baraka kubwa sana ndani yake. I hope so. Kwa hiyo mimi nataka uongee neno moja tu hapa. Kama una chochote cha kumwambia, mwambie, na kama una chochote cha kumwambia, mwambie.
Kwa kifupi tu mimi kaka nimekupenda.
Haina kona kona hiyo.
Yeah, mengine yote nakuachia wewe.
Asante, hata mimi nimekupenda pia kwa jinsi ulivyo na kwa jinsi maneno yako ulivyoongea nini, unanifanya naweza natiririsha machozi ya furaha kutokana na vitu ambavyo yani sikutarajia.
Oh. Oh, Mungu wangu. Hey, iko na motion kubwa eh? Really?
Sikutarajia.
I'm so so happy for you. Kwa kuwa tayari una mpenzi hapa na tayari yuko mtu ambaye amekuelewa na wewe umemwelewa, basi kila laheri.
Basi shukrani.
Mchukue wa kwako bwana. Give me my mic. Oh wow. Wow. Hey, episode ya 19. Mambo ni moto, mambo ni fire, kapo zinatembea kweli kweli. Oh Mungu wangu. Hatujamaliza ya mpaka tumalize. Mmebakia hapo. Nawaletea mtu mwingine.